Mwana Has_Billion ni straight kutoka hapa, nipaite tu HQ ya Carry ama nipaite sehemu pekee ambayo Carry anapatikana, au utakusemaje?
Kiu ya Jumikita.
Okay, sawa. By the way, Mwana Has_Billion ni miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa navitafuta sana, ilikuwa ni airtime ya kukutana na Carry kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye haonekani mitandaoni, tunaona kazi lakini Carry kama Carry hapatikani. Mambo vipi?
Safi.
Mambo naenda.
Mambo yanaenda.
Carry kapole sana.
Mimi ni mtu wa kazi tu, maisha yangu tunaweka pembeni.
Umekuwa unapambana kiasi kwamba watu wanakuchukulia picha tofauti kabisa na ambavyo unaonekana.
Ya, ni kweli watu wanaona kama mbea mbea, mjinga mjinga, lakini sisi tunafanya kazi.
Ukija kwenye maisha halisi, ukikutana na watu, yani ile for the first time unajitambulisha kwa jina la kikazi la CarryMastory, huwa unapata impression gani? Yani watu wanakuchukuliaje? Huwa unaona vipi watu wanavyoitikia?
Kwanza watu wakijua na kazi, Carry yenyewe kumbe ni mdogo, mbona anapiga mashuti mazito sana? Yaani wanajua kwa kile ninachokiandika nikimwataki mtu basi wanajua Carry ni bonge la mtu, yani hatikiswi na mtu yoyote. Kwa hiyo nimekutana na hiyo sana. Kwa mtu mwingine amini bwana Carry sio huyu, wewe sio huyu.
Anagoma.
Anagoma kabisa.
Unatumia unahangaika nao ama unaacha tu wabaki na nani yao, perception zao like sio wewe?
Yani mtu akisha picha ya kwanza anayojenga mtu kichwani kuja kuitoa inachukua muda.
Unaachana nao.
Kwa hiyo hivyo hivyo tukimwambia ni Carry asipoamini basi
Ni mimi ni utazama, of course ni mrembo mpole sana. Umbea na Carry wapi na wapi, umeanza vipi?
napata changamoto, anasema Mchaga gani mbea? Yaani nitakuwa tenisi niwe Mzaramo. Nitakuwa niwe Mzaramo na nini. Unajua mimi ninachokifanya ni kama kwa wenzetu kicha hivi ni kitu cha kawaida. Ukiangalia The Shade Room, yani kufuatilia maisha ya wasanii imekuwa ni ajira. Yani upate zile exclusive uzitoe. Japo watu wanachukulia kama ni bifu, lakini sisi tunachukulia ni kama habari. Habari sio lazima iwe serious, bwana rais yuko huku, rais yuko. Habari hata msanii kuwa sehemu fulani, mimi nikaripoti ni habari. Msanii ukafeli kitu hichi, huyu alikuwa anaturingishia na hela lakini sasa hivi amefulia, amevaa, hiyo tayari ni habari. Lakini unaonekana mbea, wewe unafuatilia maisha ya watu. Ila ukimfuatilia rais kaenda huku, ana ziara huku, ila sio mbea. Ila ukimfuatilia labda msanii nini, unaonekana tena wewe ndio mbea. Yeah.
Noma sana. So miongoni mwa vitu ambavyo kwa upande wa Carry kwenye upambanaji wake wote huu ambao amefanikiwa kuwa nao wa kazi ya kimbea na vitu vingine, kuna lolote lile ambalo labda lilikukuta ambalo sio zuri kwa hii hali ya watu kuona Carry mbona ananifuatilia sana?
Hiyo ya kufuatilia hiyo haijawahi kunikuta chochote kibaya, lakini changamoto zipo. Kwa kipindi cha nyuma watu walikuwa hawajaelewa. Watu wanajua unaandika story unamfuatilia mtu, unajua kabisa huyu bwana mie huyu bifu bifu, lakini sasa hivi imejulikana kabisa wasanii tu wameshatupokea kwamba huyu lazima aandike story ili mimi niendelee kuwa nasikika. Nisipokuandika mimi kama mimi nasema kuna gap langu kwenye 4 kwa sababu akaunti yangu imepata shida. Kuna kagap kwenye 4 Diamond amekimisi kutoka kwangu. Yeah.
Kwa sababu ameshazoea kuona changamoto fulani, lakini pia na nguvu gani unayo ya kuponda baadhi ya vitu. Mimi nakuja huko by the way. Carry, umekuwa unajificha sana. Ni kwa sababu gani ambayo inakufanya ukae nyuma sana? Hutaki kuonekana sana. Nadhani hata HB TV na Mwana Has_Billion naye kutazama ni mara ya kwanza tunaipata hii exclusive. By the way, kwanza tukushukuru, asante. Kitu gani ambacho kinakulazimisha uwe behind?
Kiukweli mimi napenda kuishi maisha ya kawaida sana. Hata ukiona mimi nikitokea hivi ndo na kidogo na waka waka na waka waka, lakini mimi sipendi kuonekana. Mimi napenda kazi yangu ionekane. Mtu ili uonekane unafanya kazi, ni lazima kazi yako ionekane.
Nikutambulishe.
Usipende kuwa wewe ndo front. Yani biashara yako haijulikani, wewe uko mbele mbele tu, mbea mbea, umeonekana huku, umeongea huku. Kwa mfano leo nimefanya interview kwa sababu tuko kwenye center hapa. Sio kitu kizuri hapa tunasema tunaweka umoja, alafu Carry umeomba interview utaki, inakuwa sio picha nzuri. Kwa hiyo mimi napenda kuonekana mara moja moja na napenda kuishi maisha ya kawaida free kabisa ambayo yani hayana stress kabisa.
Kazi unayoifanya ni ngumu kidogo Carry. Yaani ni kazi ambayo inakula time kubwa, ni kazi ambayo inatumia gharama kubwa. Of course najua, sijajua hata bado zikoje. Mama atakusikia baadaye. Sijajua unatumia gharama gani pia kwa sababu unakesha mtandaoni najua masaa 24. Tukija kwenye issue ya kazi, kuna kazi nyingine unafanya tofauti na hii kwa sababu najua hii inakula muda mwingi?
Kiukweli kwa sasa hivi sina biashara nyingine zaidi ya hii ambayo tunafanya kwenye platform. Mimi nimeamua kuweka maisha yangu kuinvest kwenye platform. Kama itakuja biashara nyingine ndio hivyo kama nilivyosema, very soon nitatambulisha application yangu. Tukienda hivyo hivyo utashangaa CarryMastory naye ana gazeti lake la umbea. Kwa hiyo mimi nimeamua kukaa kwenye hii tasnia.
Takumetisha.
Sitaki kutoka huku. Kila mtu anafanya kitu ambacho ana experience nacho, ndio unakifanya vizuri. Mimi nimesomea uandishi wa habari na utangazaji. Ukiniambia sasa hivi nikauze sijui nini, yani hapo yani naona kabisa umenipa kazi ngumu kweli.
Ni mbea smart.
Mbea smart.
Ukija kwenye hii kazi una time gani? Kwa sababu hatujui pia, hata hii ni exclusive kwamba umesomea hivi na hivi. Una interval gani ukiwa kwenye hii kazi?
Huko sijakuelewa.
Yaani una muda gani ukiwa unafanya hii kazi tokea umemaliza labda, ama kipindi ambacho ulianza mpaka sasa hivi, tuna muda gani?
Mimi nimeanza muda mrefu, tuseme sasa hivi miaka 9.
Yaani mtoto yuko darasa la 3.
Na miaka 9, mtoto wa darasa la 3. Nimeanza muda mrefu na hiyo nimetoa miaka ya kusoma chuo. Na kutoka nimeanza akaunti yangu, mimi nimeanza umbea, akaunti iko ndogo kabisa, ina watu sijui ilikuwa ina watu 2000. Naanza kuandika kwenye magazeti. Nimeanzia kufanya habari za wasanii kwenye magazeti, nikaamua kujiongeza, nikaifungua platform yangu, nikawa naweka habari za kawaida, yani habari sijui msanii huyu kafanya kitu hichi na hichi na hichi. Nikaona upepo unagoma, nikaamua sasa kuingia kimbea, nikawa shabiki wa kindakindaki wa yaani unataka chochote Wema kafanyaje utanikuta.
This time ni 2022. Nimeona umeingia kwenye mfumo wa maisha ya uongozi. Juzi niliona post yako ambayo ilikuwa inakuonesha kama kiongozi mkubwa fulani hivi TZ. Sijajua huko mbeleni tunaelekea wapi. Kwanza ni nini kinaendelea? Mbona kama umeingia tayari kwenye uongozi hivi? Huenda mama pia tukaona kaona.
Unajua maisha ya uongozi yanaanzaga muda mrefu. Sio yani huwezi ukasema eti wewe umekuwa tu hivi unataka kuwa kiongozi. Mimi toka shule ya sekondari nilikuwa kiongozi.
Okay.
Kwa hiyo ni namna fulani ya kuendelea, yani kama spirit niko nayo ya kuwa kiongozi. Naweza nikasimama sehemu na sauti yangu nikasema bwana, sasa hivi tunafanya hivi na hivi na hivi kutokana na elimu nilionayo na upeo nilionao.
Hatuforce yani.
Kwa hiyo mimi ni CCM kabisa na kadi ya wanachama pamoja na vijana, niko hivi CCM.
Okay.
Kwa hiyo niko tawi la Msasani na hivi sasa nimegombea, hii ni exclusive nakupa, nimegombea ujumbe wa kuwakilisha baraza wilaya kupitia tawi la Msasani.
Bwana. Mama. Hongera sana by the way, maana ni uthubutu mkubwa.
Yeah.
Okay, so maisha ya uongozi, maisha ya siasa pia ni sehemu ya maisha yako.
Yeah.
Tunategemea maybe baadaye tuna ndoto za kuja kugombea cheo cha udiwani, ubunge na vitu vingine.
Sijajua huko future yangu ya mbele sijajua, ila kwenye uongozi hautakiwi kuanza tu wewe pap, lazima uanze kujenga chini. Mimi nilikuwa nimejiunga toka 2018 huko nyuma, lakini wakawa na wewe hapo mbona unaweza kuwa kiongozi, nikawa nakataa, nikamwambia naombeni nikiwa tayari nitaanza kufanya. Huwezi ukawa kiongozi, kuna mambo mengi. Kwa hiyo sasa hivi nimegombea kama mjumbe wa UVC, kuwakilisha UVCCM wilaya ya Kinondoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV, HB.